Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tutakuwa na dua maalum usiku wa leo kuamkia kesho, hii kumwomba Mwenyezi Mungu kwa haja zetu, kwa shida zetu. Na dua hii ni free of charge, wala haina malipo yote. Lakini hii inahitaji watu takriban watu 100. Watu 100 wanatosha. Kwa kufanya hiyo, utatuma message yako WhatsApp na utaeleza jambo lako, shida yako ni nini. Basi, na wala huna haja kuandika gazeti kubwa, hapana, maelezo kidogo yanatosha. Utatuma message yako hiyo katika namba ya 0740 50 34 mwisho 54. 0740 50 34 mwisho 54. Dua hii itakuwa leo inshallah, na mara nyingi tumejiwekea ada kwamba kila baada ya mwisho wa mwezi tunafanya vitu kama hivi kwa ajili ya watu wetu na watu mbalimbali inshallah. Hii ni free of charge, wala haina malipo ya aina yoyote. Ni wewe tu kujitoa na kuandika jina lako na kusema kinachokusumbua nini ama haja yako nini, basi unaingizwa katika dua hiyo. Kwa hiyo nafasi hizi ni nafasi 100. Fanya haraka, tuma majina yako kabla hawajatimia watu 100. Wakitimia 100 na kwa zoezi tulistopishia hapo. Tutalianza usiku wa leo kuamkia kesho, Mwenyezi Mungu akipenda. Lakini jambo la pili vile vile kwamba ile michango yetu kwa ajili ya kuchangia kiftari kwa mayatima inaendelea. Kwa hiyo wale ambao bado hawajatoa ahadi ama hawajafanya chochote, basi tunawaomba inshallah biidhnillah taala na wao washiriki kuwasaidia na kuwalisha au kuwafuturisha watoto hao yatima. Wale wanaoishi Dar es Salaam wanaweza kaleta wenyewe sadaka zao hizo, lakini wale ambao wanakaa mbali basi wanaweza kutumia kwa njia ya simu kiasi ambacho Mwenyezi Mungu alichowajalia. Una uwezo kuchangia kilo 10, kilo 30, kilo 50, ama unaweza kutoa maharage, ngano, sijui mafuta ya kula, sijui mchele, chochote ambacho kiko katika uwezo wako unaweza ukachangia ili kuwawezesha watoto hawa kuingia katika mwezi wa Ramadhani ikiwa katika hali shwari, ambao wasiwe na wasiwasi kuhusu watafuturu wapi wala nini inshallah. Baada ya kusema hayo, tutasubiri majina yako kisha tuma tuyaorodheshe katika daftari maalum. Baada ya hapo tuingie katika utaratibu huo wa dua. Wassalamu alaikum warahmatullahi